Kwa Mwenyezi Mungu tumefika mjini Morogoro salama, maandalizi yanaendelea vizuri. Kweli tumefanya maandalizi vizuri mpaka kufikia jana, tunasubiri kukamilisha tu siku yetu ya mwisho ya maandalizi katika siku hii ya leo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Hali ya kikosi iko?
Hali ya kikosi sio mbaya sana, hali ya kikosi iko vizuri, japo kuna baadhi ya wachezaji kama watano hivi tutakuwa tumewakosa kwa sababu za majeruhi na sababu zingine mbalimbali.
Kama Yanga, mchezo wa Mtibwa wa kesho mnautazamaje?
Ni mchezo mmoja mgumu, ni mchezo mmoja muhimu, ni mchezo mmoja mzuri ambao kwamba tunakuja katika timu ambayo mwaka huu imekuwa bora, timu ambayo imeenda vizuri mpaka kufikia muda huu, tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tunaamini mechi moja itakuwa nzuri, mechi bora, lakini all in all tumejipanga, tumepambana vizuri kuitengeneza timu kwa tunaamini tu Mungu akitujalia tutaweza kushinda.
Maombi ya wengi ni kuomba mvua inyeshe ili Yanga ishindwe kucheza vizuri ama kupata matokeo mazuri. Yanga mnawaambia nini hao wanayoomba mvua inyeshe ili mshindwe kupata matokeo mazuri?
Mpira unachezwa katika hali zote. Mvua inaweza ikanyesha na mpira ukachezwa, na mvua inaweza ikanyesha ikapelekea mpira usichezwe kutokana na kiwango cha mvua ambacho kitakuwa kimenyesha. Lakini sisi katika hali zote timu tumeiandaa vizuri kucheza katika hali zote, iwe mvua iwe jua, na kuhakikisha inaweza kufanya vizuri.
Mwalimu, naenda kukutana na timu ambayo yenye uwiano hasi kwenye ufungaji na
Kwa Mwenyezi Mungu tumefika mjini Morogoro salama, maandalizi yanaendelea vizuri. Kweli tumefanya maandalizi vizuri mpaka kufikia jana, tunasubiri kukamilisha tu siku yetu ya mwisho ya maandalizi katika siku hii ya leo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.
Hali ya kikosi iko?
Hali ya kikosi sio mbaya sana, hali ya kikosi iko vizuri, japo kuna baadhi ya wachezaji kama watano hivi tutakuwa tumewakosa kwa sababu za majeruhi na sababu zingine mbalimbali.
Kama Yanga, mchezo wa Mtibwa wa kesho mnautazamaje?
Ni mchezo mmoja mgumu, ni mchezo mmoja muhimu, ni mchezo mmoja mzuri ambao kwamba tunakuja katika timu ambayo mwaka huu imekuwa bora, timu ambayo imeenda vizuri mpaka kufikia muda huu, tumekuwa na mwendelezo mzuri. Tunaamini mechi moja itakuwa nzuri, mechi bora, lakini all in all tumejipanga, tumepambana vizuri kuitengeneza timu kwa tunaamini tu Mungu akitujalia tutaweza kushinda.
Maombi ya wengi ni kuomba mvua inyeshe ili Yanga ishindwe kucheza vizuri ama kupata matokeo mazuri. Yanga mnawaambia nini hao wanayoomba mvua inyeshe ili mshindwe kupata matokeo mazuri?
Mpira unachezwa katika hali zote. Mvua inaweza ikanyesha na mpira ukachezwa, na mvua inaweza ikanyesha ikapelekea mpira usichezwe kutokana na kiwango cha mvua ambacho kitakuwa kimenyesha. Lakini sisi katika hali zote timu tumeiandaa vizuri kucheza katika hali zote, iwe mvua iwe jua, na kuhakikisha inaweza kufanya vizuri.
Mwalimu, naenda kukutana na timu ambayo yenye uwiano hasi kwenye ufungaji na
Mchezo wa mpira, kila mechi inaenda inatafsiriwa tofauti. Naweza ukasema hivyo, lakini ukizingatia ubora wa Mtibwa, ubora wa walimu wake, kila mchezo wanauangalia tofauti na wanajiandaa tofauti. Kwa hiyo katika hali hiyo na sisi tumeweza kujiandaa katika hali zote. Huwezi kujiandaa katika hali moja, huwezi kujua mpinzani wako anakuwa vipi. Mpinzani hawezi kuwa katika hali moja ambayo wewe utaikariri muda wote.